Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, mahali popote ulipo, mimi ni mtumishi wa Mungu Mohamed Mghase. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa nafasi hii tena ya siku hii nzuri ya leo. Mungu ameendelea kuwa mwema katika maisha yetu, ametulinda, ametutunza, tuna kila sababu ya kumshukuru. Niseme asante kwa wale ambao mnafuatilia vipindi vyetu kupitia Power Request Online TV. Mungu aendelee kuwabariki sana na kila mnachojifunza kupitia channel yetu pendwa kiendelee kujenga maisha yako na kukuimarisha zaidi na kukufanya uwe mwenye furaha siku zote za maisha yako. Katika mwendelezo wa masomo haya leo nimechagua kuwa na somo moja ambalo linasema isikie sauti ya Yesu. Isikie sauti ya Yesu. Katika vitu vya msingi sana kwenye maisha yako vinavyoweza kukupa ushindi katika kila hatua unayopitia ni kukubali kuisikia sauti ya Yesu. Mara nyingi watu wengi sana hatufikii hatima zetu njema kwa sababu tunachelewa kuisikia sauti ya Yesu au hatuko tayari kuisikia sauti ya Yesu. Ziko baraka ndani ya kuisikiliza sauti ya Yesu. Moja katika vitu vya msingi ambavyo napendekeza kwako katika siku hii ya leo ni kuweka muda mzuri sana wa kuisikiliza sauti ya Yesu. Hebu tusome kile kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 4, tutasoma kuanzia ule mstari wa 2 na kuendelea. Ni kisa maarufu sana ambacho watu wengi tunakifahamu na tumekisoma zaidi ya mara moja. Biblia inasema, lakini Yesu, tuanzie mstari wa 3. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sukari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu alikuwa amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji, akamwambia, nipe maji ninywe. Biblia inasema Yesu wakati anasafiri kwenda zake Galilaya, alikuwa hana budi kupita katika lile shamba ambalo Yakobo alimpa mwanawe. Alipofika kwenye lile shamba, Biblia inasema Yesu akaketi vivi hivi kisimani. Na Biblia inaripoti ule muda Yesu anaketi pale kisimani ilikuwa saa 6. Wakati Yesu ameketi, akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Ilikuwa ni saa 6. Unajua, Mungu akiwa anataka kutenda kitu katika maisha yako, anaweza akatengeneza scenario ambayo inalenga kukuokoa na kukupa ushindi katika maisha yako. Cha kwanza, kikawaida saa 6 sio muda wa kuchota maji. Lakini jambo la pili, kwa nini Yesu abaki peke yake kisimani? Wale wanafunzi walikuwa 12. Wangeliweza kwenda wachache kununua chakula na wachache wakabaki na Yesu. Lakini kwa nini wale wanafunzi wote wakanunue chakula na kwa nini Yesu abaki peke yake pale kisimani? Na nikajiuliza maswali mengi sana. Kwa sababu ina maana kama walienda kununua chakula, chakula walichokula Wayahudi sana sana ni mikate. Kwa hawa wanafunzi 12 wote wamekwenda kununua mikate 13. Yaani wanaume 13 wanaenda kununua mikate 13 ambayo angeweza kubeba mtu mmoja au watu wawili. Kwa nini wote wakanunue chakula na Yesu abaki peke yake pale kisimani? Ndugu msikilizaji, ili Mungu aweze kutenda kitu katika maisha yako, kuna muda unahitaji nafasi ya wewe mwenyewe na Yesu kuwa peke yenu. Mara zote watu wanaoshinda na watu wanaofanya makubwa katika maisha yao ni wale wanaopata muda wa faragha kati yao na Mungu. Kuna muda wewe na Yesu mnatakiwa kuwa sehemu peke yenu. Yesu alitengeneza mazingira ili Samaria iokolewe. Ilikuwa ni lazima Yesu na mwanamke Msamaria wawe peke yao katika kile kisima cha Yakobo. Yesu anamwambia yule mwanamke, nipe maji.
Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Huyu mwanamke alipoombwa maji, cha kwanza alikimbilia tamaduni. Akasema, mbona Wayahudi na Wasamaria hatuchangamani? Imekuwaje wewe uliye Msamaria kutaka maji kwangu? Kwa hiyo kumbe Yesu anamwambia mwanamke, nipe maji. Swali la kujiuliza, ni mara ya kwanza Yesu na mwanamke Msamaria wanakutana. Hoja ya msingi, huyu mama alijuaje kwamba Yesu ni Myahudi? Maana ndio wanakutana mara ya kwanza, na hii mara ya kwanza mwanamke anajua kwamba huyu ni Myahudi. Wanahistoria wengi wanakubaliana kwamba alimtambua kwa sababu ya mavazi na matamshi. Mavazi na matamshi yana uwezo wa kumtambulisha kwamba huyu ni mtu wa sehemu fulani. Kwa mfano, ukimuona jamii ya Wamasai, huwezi kuuliza hawa ni watu gani, mavazi yao yanawatambulisha. Ukiona watu wa Mashariki ya Kati, unajua hawa ni watu wa Mashariki ya Kati. Kwa hiyo mavazi yana uwezo wa kumtambulisha mtu ni wa namna gani au ni wa sehemu gani. Lakini matamshi pia, ziko lugha zikitamka baadhi ya maneno utajua kabisa kwamba huyu ni mtu anatoka katika kabila fulani. Kwa huyu mama alipojua kwamba Yesu ni Myahudi na yeye ni Msamaria, akakimbilia kwenye mila na tamaduni. Na ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Kuna muda Yesu anaachia neno kwa ajili yetu. Badala ya kuisikia sauti ya Yesu, tunakimbilia tamaduni na mila katika maisha yetu, kitu ambacho kimsingi haviwezi kutusaidia katika maisha ya kiroho. Kinachoweza kukusaidia ni ile imani uliyojenga juu ya neno lililotamkwa juu yako. Huyu mama alichotakiwa kufanya ni kuisikia sauti ya Yesu. Mara zote kuna muda Yesu anasema na sisi, lakini sisi hatuisikii sauti. Tunachokifanya, tunaijaji ile sauti ambayo imebeba matumaini na ushindi katika maisha yetu. Mstari wa 10, Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, na ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungelimuomba yeye na yeye angelikupa maji yaliyo hai. Yesu anamwambia mwanamke, kuna kitu hujagundua. Wewe unaninyima maji ya kisima, lakini mimi ninayo maji ambayo hayo maji ukianywa hutaona kiu. Yesu anamtoa mwanamke huyu katika maji ya kimwili na kumleta katika maji ya kiroho. Kimsingi Yesu lengo lake kubwa ni kuiokoa Samaria. Mara zote Yesu anapotamani kuokoa maisha yako, anaweza akatumia njia yoyote ile kuhakikisha anaokoa maisha yako. Anataka kuiokoa Samaria, lakini ili Samaria iokolewe ni lazima Yesu na mwanamke Msamaria wawe peke yao pale kisimani. Rafiki yangu, kuwa na Yesu peke yenu, hiyo ndiyo fursa ya ushindi katika maisha yako. Nataka nikuambie hiki kitu kitakusaidia. Jifunze kuisikiliza sauti ya Yesu unapopita katika sehemu yoyote ile. Unapoendelea kusoma hichi kisa, ndipo yule mama anasema, basi nipe hayo maji nisione kiu na nisije tena hapa kuteka. Yule mwanamke anasema, Yesu anasema kumwambia yule mwanamke kwamba kamuite mumeo. Asema sina mume. Yesu anamwambia vema, umesema huna mume kwa sababu umekuwa nao watano na uliye naye sasa si mume wako. Ndipo yule mama akaona kwamba huyu si mwanadamu wa kawaida. Imekuwaje anieleze mambo yangu yote niliyoyatenda? Mbona ameyafahamu mambo yote? Ndipo akaacha mtungi akaenda mjini. Na katika ule mstari wa 38 kuna kitu ninakipenda sana katika kisa hiki. 39. Katika ule mji wa Samaria wengi wakamwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi wa Samaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa kwao huko siku mbili. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake. Neno la Yesu ambalo lilisema nipe maji ninywe limefanyika baraka ya kuokoa Samaria nzima. Neno la Yesu atakaloachia katika maisha yako litafanyika baraka ya kuokoa familia yako.
Kuokoa maisha yako, kuokoa kila kitu ambacho unatamani kijidhihirishe katika mwili. Ngoja nikwambie, Mungu ameweka karama nyingi maishani mwako. Mungu anatamani neno lake lidhihirike moyoni mwako ili aweze kuinua zile karama zilizo ndani ya maisha yako. Ndugu msikilizaji, katika muda huu huyu mwanamke Msamaria akafanyika daraja la kuokoa Samaria nzima. Mungu akisema na wewe atakufanya kuwa daraja kuokoa watu wengi sana. Na ndio maana nataka nikuambie, ziko karama ndani yako. Mungu anahitaji utayari wako tu. Mungu hahitaji vitu vingi, anahitaji kulisikia neno, kulitii neno na kuliheshimu neno ambalo ameliachia katika maisha yako. Hebu Mungu akutie nguvu unapokusudia kuliheshimu neno la Mungu ili likafanye mabadiliko katika maisha yako. Maisha yako ni ya thamani, msikilizaji. Na Yesu aliyekufia pale msalabani angali akisema, leteni mizigo, beba mizigo yako, peleka miguuni pa Yesu, yeye atakupumzisha. Haidhuru umeteseka kwa kiasi gani. Nataka nikuambie, Mungu wetu ni mwaminifu na mwema sana. Wakati fulani nikawa nimekutana na dada mmoja kule Geita akiwa amechelewa kupata mtoto kwenye maisha yake, zaidi ya miaka 9 hajapata mtoto. Akibeba ujauzito ni matatizo, mara mimba imetoka imetunga nje ya kizazi, mara mimba imefanya nini, zaidi ya miaka ya kutosha, ameshatukanwa sana. Nakumbuka nilimwambia neno moja, lisikie neno la Bwana. Bwana anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kuna namna Yesu anataka kutuonyesha mambo makubwa kwenye maisha yetu. Je, tuko tayari kuyasikiliza? Tuko tayari kuyatii? Liko neno ambalo Yesu akiachia maishani mwako litabadili historia yako. Na kwa kweli Yesu akiachia neno lake maishani mwako, maisha yako yatajaa baraka, maisha yako yatajaa ushindi, maisha yako yatajaa neema. Hebu furahi kwa sababu Mungu angali akikuwazia yaliyo mema. Kupitia safari ya Yesu alipopita kwenye kile kisima akaiokoa Samaria. Ili Samaria iokolewe, lazima Yesu na yule mama wawe peke yao. Yesu alikuwa na maana kubwa kubaki peke yake. Kuna muda ukiwa peke yako na Yesu, huo ndio muda wa kuvuna baraka. Kuna muda uwe kwenye chumba cha maombi, wewe na Yesu peke yenu, huo ndio muda wa kuvuna baraka. Muda wa kuvuna baraka ni ule muda ambao wewe na Yesu mko peke yenu. Bwana akubariki sana unapotegemea kuvuna baraka. Karibu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninasema asante kwa sababu ya muda na wakati huu tena. Neno lako limefika masikioni mwetu nasi tumelisikia. Kwa sababu hiyo, ninaomba ututie nguvu na utupe uwezo wa kulisikia neno lako. Tunatamani tujifunze kuisikia sauti yako. Sio tu sauti yako, bali tujifunze kutembea katika kweli na mapito yako. Neema yako unayoachilia kwa watoto wako, kaiachilie katika maisha yetu. Kuna mtu mmoja anataka uguse maisha yake, anataka useme neno juu ya maisha yake, anataka useme neno juu ya afya yake, anataka useme neno juu ya kazi yake, anataka useme neno juu ya familia. Baba wa mbinguni na Yesu Kristo uliye hai, achilia neno la baraka katika maisha ya watoto wako, kwa kuwa uliahidi tukiomba kwa imani utatutendea kwa imani. Naomba hayo yote yakajidhihirishe na ukatende kwa imani katika maisha yetu. Nimeomba na kuamini katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki mtazamaji na msikilizaji. Mungu akutie nguvu sana. Endelea kubaki nasi Power Request Online TV ili uendelee kupata vipindi ambavyo vitakujenga na kurejesha tumaini lako. Asante sana.